Sasa nafikiri muda kidogo maili 7 walikuwa wameiba ng'ombe na wakaua mtu.
Utakuwa nami Sebastian Maria na Carol Nyambura kwenye upande wa pili. 0782705705, nielezeni wapi unatazama runinga ya Undugu. Vile vile tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Karibu ni kujuze haya. Wizara ya Afya nchini imetangaza kuthibitisha kisa cha pili cha ugonjwa wa Mpox. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya, kisa hicho kimethibitishwa katika kituo cha afya cha Malaba mpakani mwa Kenya na Uganda baada ya mwathiriwa kupatikana na dalili za ugonjwa huo. Mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa huo ni dereva wa lori katika eneo la Malaba ambaye ana historia ya kusafiri nchini Kongo ambako mlipuko wa ugonjwa huo ulianzia. Waziri wa Afya Deborah Barasa ameendelea kuwataka Wakenya kuwa waangalifu ili kuzuia ugonjwa kusambaa zaidi. Na huku wadau katika sekta ya elimu wakiendelea kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu nchini, hazina ya ufadhili wa vyuo vikuu imedokeza kuwa zaidi ya wanafunzi 10,000 wamewasilisha malalamishi kuhusu ufadhili katika hazina hiyo. Mkurugenzi mkuu wa hazina hiyo ya ufadhili wa vyuo vikuu, George Monari, amesema kuwa itachukua hazina hiyo wiki 3 kukagua na kushughulikia malalamishi hayo. Haya yanajiri huku wadau katika sekta ya elimu wakishinikiza mfumo wa awali kurejeshwa kwa kuwa mfumo huu mpya unawakandamiza wanafunzi kutoka familia za mapato ya chini.
Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanapoanza kujiunga na vyuo mbalimbali nchini ili kuanza safari yao ya elimu ya juu, maswali zaidi yamezidi kuibuka kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu na jinsi utakavyokatiza ndoto za wanafunzi wengi kupata elimu ya juu iwapo utaendelea. Katika Chuo Kikuu cha Machakos, wanafunzi wanasema mfumo huo hauzingatii hali ya kiuchumi ya wanafunzi, haswa wanaotoka katika familia za mapato ya hali ya chini.
The first years are joining the universities, we have had so many appeals being made. How we pray that the government is going to consider the cases of very genuine needed students so that the students who were wrongly placed be placed in new bands for them to be able to get the loans and the scholarships appropriately. New funding model, it leaves us with a huge loan burden. When you are going to do, when the time when you are studying, the loans are not able to pay the school fees that you have been given because of the high amount of fees that you are going to pay because of the bands that the needy students have been placed. Even after our education, you're not able to pay that amount of money because the loan is too much.
Na japo serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu iliagiza vyuo vikuu kuwasajili wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza wasio na karo, viongozi wa wanafunzi wa chuo cha Machakos bado wanaonyesha kutoridhishwa na mfumo huo, wakieleza jinsi ulivyo mzigo mzito kwa wanafunzi haswa kutoka kwa familia za mapato ya chini.
So we are saying that this new funding model is just a burden to us. And what we are saying is, because for example now the loans the individual is being left with, they are saying that they are helping the more needy person. But now take a scenario of a more needy person taking an engineering course or a medicine course or a medical course. This person is going to have the 20%, 25% loan of the tuition, and is also given a HELB loan. So if you can imagine what this person is going to have at the end of this process, then it's more of a burden.
Banding has just brought up issues and which is making us not to agree on this new funding model. We rather use the older one because even the needy students were still managing the school fees because the help was being just distributed to everyone equally. This one is not okay, as they say it is maybe it's Giving in the equal distribution of resources to even the needy students, but now you find that the needy students are being banded in a very wrong band.
Wataalamu wa elimu nchini pamoja na viongozi mbalimbali wameendelea kukosoa mfumo huo, wakiitaka serikali kurejesha mfumo wa hapo awali ambao ulikuwa afueni kwa wazazi na hata wanafunzi.
Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all?
Tayari hazina ya ufadhili wa vyuo vikuu imepokea malalamishi kutoka kwa wanafunzi 10,000 wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu humu nchini, huku ikidokeza kuwa zoezi la kukagua malalamishi yao itachukua wiki 3.
Already processed over 127,000 loan and scholarship awards. We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. This is a continuous process, and our aim is to ensure that we place Kenyans in the correct band that they are supposed to be in.
Na huku wanafunzi zaidi wakiendelea kuibua malalamishi kuhusu ubaguzi wa mfumo huo, wataalamu wa elimu wanataka marekebisho ya haraka kufanyika katika mfumo huo, kwani kulingana nao hauna nia ya kupunguza gharama ya elimu. Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Naam, tukiachana na makala hayo ya Undugu na Elimu, sasa seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, na ambaye amechaguliwa kuwa naibu kinara wa ODM, ameweka wazi kuwa chama hicho bado kipo imara katika muungano wa upinzani. Akizungumza katika kaunti yake ya Vihiga wakati wa hafla ya kumkaribisha nyumbani, Osotsi amepinga dhana kuwa kuondoka kwa kiongozi wao Raila Odinga katika siasa za kitaifa wakati anapoendeleza azma yake ya uwenyekiti wa AUC kutaathiri juhudi za chama hicho kupigania Wakenya katika upinzani. Wakati huo huo, seneta huyo amesema ODM haijaingia serikalini na kwamba iliamua kuwaruhusu viongozi wake kufanya kazi na serikali kwa minajili ya kuendeleza taifa mbele.
Na vile mnajua, hivi juzi kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amenichagua kuwa kama deputy party leader wa chama cha ODM. Amechagua timu ya vijana, mimi pamoja na Mheshimiwa Simba Arati, gavana wa Kisii, pamoja na gavana wa Mombasa Abdulswamad. Sisi sasa ndio manaibu wa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Sisi baba ametupanga, wakati anaenda kule Ethiopia anawacha timu ya vijana ambao wataongoza chama, na wale ambao wanasema kwamba baba akienda kule Ethiopia ati sasa ODM itakufa. Sisi tuko hapa na sisi tutashika hiyo kiti. Tuna wale ambao wanasema sasa ODM imeingia ndani ya serikali. ODM bado haijaingia ndani ya serikali. Ile kitu ilifanyika ni kwamba Ruto alishindwa na kazi, alafu akakuja akatuomba tumsaidie, tuweke wale wataalamu wamsaidie serikali. Tukachagua Joho, tukachagua Oparanya, tukachagua na wengine Mbadi na Wandayi waende wasaidie yeye, kwa sababu alikuwa ameshindwa na kazi. Lakini sisi wengine wote bado sisi tuko ndani ya upinzani kutetea wananchi. Chama cha ODM hakitachoka kuwatetea wananchi wa Kenya.
Na muungano wa walimu wa chekechea katika kaunti ya Nandi, KUNOPET, waliandamana na kutoa ilani ya wiki moja, la sivyo wagome. Walimu hao wanataka gavana wa Nandi Stephen Sang kuwaadhibu maafisa wakuu wa idara ya elimu ambao wanasemekana kuwatishia na kuwahangaisha walimu kila mara wanapowasilisha malilio yao. Walimu hao pia wamesema kuwa licha ya serikali ya Nandi kuwaweka kwenye mfumo wa ajira ya kudumu, maafisa wakuu wamechelewa kutekeleza mkataba wa nyongeza ya mishahara.
Angalia kwa hii payslip wameandika basic salary hapa 30,280. Rental house allowance tumepata 3,850. Alafu hapa commuter allowance ni 4,000 flat rate. Lakini instead ya sisi sasa kupata total earnings hapo, wakaomit hiyo total earnings na kuweka special salary, na pale juu wameweka 00, alafu wanatoa salary nyingine ya chini.
Tukienda pale hivi kutibiwa, tunaambiwa kwamba you are not covered with NHIF. Sasa tunashindwa, zile pesa ambazo tunakatwa kwa payslip yetu zinaenda wapi? Late payment ya salary imetuaffect tu sana tukiwa walimu. Hata kama ni chache zifike kwa mapema, mbona zichelewe?
Tumenyanyaswa hapa Nandi County ya kutosha. Pesa zenye tunalipiwa ni peanuts yenye inaitwa special salary. Hii special salary ni the lowest being paid kwa all departments of Nandi County.
Kwanza shule yangu tuko na watoto 200 na tuko na darasa mbili.
Watoto wanapofungua shule tunakuwa na shida mingi. Unapata watoto wetu wakiwa nyumbani kila wakati kwa sababu ya karo. Atuhurumie, atuongezee hiyo mshahara itoshane na vile na kazi tunayoifanya tukiwa mashule zetu.
Hatuna job groups, so we are wondering na hii Nandi County, how comes other counties wanapoajiri watu on PNP wanapewa job groups, ili hali Nandi County we are just being paid the same ratio of salary. From 2018 unalipwa 15,000 na umetrain degree up to now, and maybe you are a
Kutoka kaunti ya Nandi sasa nafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Kilifi, ambapo serikali ya kaunti hiyo inajiandaa kuanzisha kituo cha matibabu ya saratani ili kuwapunguzia mzigo wagonjwa wa saratani wanaolazimika kusaka matibabu ya ugonjwa huo katika mataifa ya kigeni. Gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro amesema serikali ya kitaifa imeidhinisha kituo hicho na sasa kaunti ya Kilifi inasubiri vifaa vya matibabu kabla ya kituo hicho kuanza rasmi. Mikakati ya pamoja na mataifa ya kigeni imewekwa kuhakikisha kuwa watakaofanya kazi katika kituo hicho wanapata mafunzo maalum.
The whole idea is, as you all are aware probably, that I've managed to seal with the Atomic Energy Center in Vienna for cancer equipment, which I was waiting for the an approval of the national government, which was done. Yeah? Now, anytime we'll receive cancer equipment for Kilifi County, and that's what we are preparing for. Thumbe University Hospital has a center for cancer. Yeah? So these are part of the preparation we are doing, so that once we have our equipment, we know how the care of cancer, which is prevalent now in Kilifi, how they will handle that issue.
We have specialists in their respective fields who will be training them. They will have practical sessions as well as theory sessions. And like Your Excellency was saying, we will also start getting students for the undergraduate program from Kilifi State as well.
There is going to be a cancer center that is going to be established.
Naam, taarifa inayotoka hewani inanipa fursa ya kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Naitwa James Njeraini wa Masi na watazama nikiwa Gadhaiti Kamwangi. Naitwa James Njeraini wa Masi na watazama nikiwa Gadhaiti Kamwangi. Ni Mulinge, niko Kilili Lukenya, natazama Undugu TV. Undugu TV natazama taarifa zenu na familia yangu nikiwa Kangemi. Naitwa Evans Anjimbi. Mungu awabariki sana. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, nitarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth, na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe Ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Hii shule inapatikana Machakos headquarters ya ABC yote. Tunafundisha nguo za wanawake mwaka moja, za wanaume mwaka moja. Kwa hivyo ni miaka 2 na mtu anafanya mtihani ile ya government. Wale wanaweza kujiunga na hii shule ni wanawake na wasichana kutoka class 8 kwenda juu anaweza kusoma. Na shule ni boarding kwa yule anataka. Tunachukuana wakati wote, mtu yule atapata nafasi anaweza kuja kujiunga na shule kwa sababu iko syllabus tunafuata. Kwa hivyo mtu akiingia tunamwanzisha kwa syllabus.
Naam, karibu tena tuweze kuendelea. Jaji Mkuu Martha Koome amezindua rasmi majopo 26 ya kuhakikisha kuwa upatikanaji wa haki umeharakishwa nchini. Ni hatua ambayo inalenga kuhakikisha kuwa wananchi katika maeneo ya mashinani wanapata huduma za sheria. Akizungumza katika hafla hiyo, Koome amesema kuwa mikakati iliyowekwa tayari imeanza kuzaa matunda, huku kesi 15,000 zikitatuliwa na kupunguza mirundiko ya kesi mahakamani.
Tribunals hold a very unique and indispensable role in our justice system, designed to offer a simplified and specialized avenue for accessing justice. Central to the judiciary's strategic blueprint, our social transformation through access to justice, is the promotion of the multi-door approach to justice. In this grand vision, tribunals do not merely stand as one of the many options, but they are absolutely a crucial, critical pathway, integral to our mission of providing justice for all. Tribunals offer an alternative that is specialized, an alternative that is less formal, that is more flexible and more efficient than the conventional courts. We have had the turnaround period for all the cases that come to the tribunal, which is really commendable.
Naam, wakazi wa eneo la Mugai kwenye mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo wanalalamikia ongezeko la visa vya uhalifu na haswa mauaji katika eneo hilo. Wakazi hawa wakizungumza katika mazishi ya afisa wa polisi aliyepigwa risasi nyumbani kwake na baadaye mifugo yake kuibiwa. Wakazi hawa wanasema kuwa hata baada ya kisa hiki kutendeka, visa kama hivyo vimekuwa vikitukia, wakitaka serikali za kaunti kuingilia kati na kusuluhisha tatizo hilo.
Walikuja mama walikuwa nje na watoto, na akiwa nje na watoto akasikia mlango umepigwa. Ule aliona mtu amevaa kama mume wake, amevaa uniform ya polisi na ako na bunduki.
Sasa ndiye akauliza watoto, ni aje baba wenu amekuja akiwa anapiga mlango na uzito hivi? Si ndio baadaye waliona watu wameingia kwa mboma wengi, si ndio mama sasa alifukuza watoto wakaingia kwa nyumba. Ng'ombe ziliibiwa mama akiwa anasikia, lakini angeona la kufanya kwa sababu aliona watu wengi wameingia. Wakasukuma ng'ombe zikatoka, na zilipotoka baadaye ndio wakati mume wake alikuwa anarudi nyumbani, ndiye alisikia bunduki baada ya ng'ombe kuenda.
Mambo hii ya insecurity, wizi imetulemea. Sasa nafikiri muda kidogo, maili 7 walikuwa wameiba ng'ombe na wakaua mtu. Within that month hiyo tu, karibu nafikiri wiki moja, ndio naye walikuja hapa wakaiba ng'ombe na kijana wakaua. Sasa tungeomba kama serikali yetu ituongezee security.
Ombi langu ile nikiomba ni serikali tuongezee security mahali hapa, maana kunakuwa chafuko ya kila jambo, si mbuzi si kuku.
Na familia moja kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, inadai haki kufuatia mzozo wa ardhi unaohusisha baba yao na mnunuzi wa hivi punde. Inaarifiwa Simon Wekesa, mzee mwenye umri wa miaka 72 na mrithi wa ardhi inayozozaniwa, alikuwa ameuza kipande cha ardhi kwa familia moja eneo hilo, ila mnunuzi huyo akatumia njia za makato kumiliki kipande cha ardhi kisicho chake na kutaka kumfurusha mzee huyo kupitia njia ya mahakama, jambo analosema ni ukiukaji wa haki za kibinadamu na unyanyasaji.
Nimeshafanya urithi wa shamba ya baba yangu. Nimegawanya hii shamba kwa watu wanunuzi wengi sana, karibu hata wanafika 100. Na huyu wa mwisho huyu jirani yangu ndiye alinitatiza, akanipeleka, watoto wake wakanipeleka kotini ati nilikula shamba yao. Sasa koti naye badala ya kusikiza mimi haijawahi kusikiza mimi. Haijatendea mimi haki. Mimi naenda High Court, wanatoa nini decree, wanatoa ati wakuje wanitoe wanitupe nje. Sasa mimi nashangaa sana kwa nini wanataka kufanyia mimi hivyo kinyama na haki yangu. Nimekaa hapa tangu nisaliwe, wacha niseme. Tangu nisaliwe nimesaliwa hapa na niko saa hii na 72 years old, na sijawahi hata kushtakiwa kotini ati nimekataa kupeana shamba ya mtu.
Mambo ambayo yanaendelea, hii ni unyanyasaji tu. Wananyanyasa mzee kwa sababu wanajua mzee sasa amekuwa weak, so wanateka advantage ya hizi vitu wanafanya wamalize, ndio wachukue watunyang'anye urithi wetu, kwa sababu hii shamba ambayo tunapigania si ati ni shamba ati si tulinunua. Hii ni shamba ambayo ni ya ukoo na tumezaliwa hapa. Hao wenye wanataka kutunyang'anya shamba wakikuja tumewaona na macho.
Kesi zenye tumecomplain, zenye tumepata kwa ofisi complain kuhusu shamba ziko over 20 na zinatoka from the same same court. Hiyo ni haki kweli? Sasa sisi tunalilia taifa, tunataka CJ aingilie kati, LCK na hata mwenye hii ujumbe itakuza civil society, hata na shirika kubwa la human right liingilie kati, watu wapate justice. Juu kia victim mzee kama huyo unataka aende wapi? Ona familia yake hii yote, wanataka aende kwa barabara gani?
Na wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo, miungano ya KNUT na KUPPET katika kaunti ya Embu imesema kuwa walimu hawatafungua shule hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Maafisa wakuu wakiwataka wazazi kutoruhusu wanao kufika shuleni hadi watakapositisha mgomo huo rasmi. Na katika kaunti ya Bungoma, walimu wamelalamika kupoteza maisha yao kutokana na matibabu duni licha ya kukatwa fedha za bima ya NHIF.
For the union makes us.
Miungano ya walimu ya KUPPET na KNUT kaunti ya Embu imedokeza kuwa imekamilisha mipango ya mgomo wa walimu ambao unatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu Agosti tarehe 26. Katika wito wao wa pamoja, wamesema kuwa maafisa watakaopinga agizo hilo watachukuliwa kuwa wasaliti. Sasa wamewahimiza wazazi kutowapeleka wanao shuleni kwani hakuna atakayekuwa jukumu kwao.
Listen to your principals. Don't listen to the employer. Don't listen to the media. Don't listen to the government until when the Secretary General says it's over, that is when things will be over. All the teachers in Embu County, across the board, that is from the primary school to the secondary school through JSS, shall withdraw their labor as from the midnight of 25th.
The teacher we shall find trying to go to school. We know that teacher is a traitor, is a traitor. And therefore, the directive is no teacher should be go to school.
Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT, tawi la Bungoma Mashariki, kimelalamikia matibabu duni kwa walimu licha ya kukatwa fedha nyingi na bima inayohusika. Sasa wanataka serikali kuwajibikia vilivyo suala hilo, kwani walimu wengi wanapoteza maisha yao kutokana na suala hilo.
Mambo ya medical scheme, utapata ya kwamba TSC wanakata walimu pesa ya matibabu, wanapeleka nusu ya hiyo pesa katika scheme ya kutibu walimu. Facilities ambazo zinatakana zitibu walimu wameanza kukataa kwa sababu pesa ambazo zimekatwa kwa walimu hazipelekwi kule. Unapata ya kwamba walimu wetu wanaumia, wakienda kutibiwa wanaanza kuwa kama wanaomba matibabu ilhali pesa zao zimeshakatwa. Unapata ya kwamba miezi karibu 2-3 iliyopita vile vitengo havijapata pesa kutoka kwa walimu. Unapata walimu wanaandikiwa mabarua kutoka bank ya kwamba vitu vyao vitaenda kuchukuliwa kwa sababu loan haijalipwa na kwa payslip mwalimu alikatwa. Tunataka tuelezwe pesa hizi wakikata huwa zinaenda wapi?
Na katika kaunti ya Narok, kamishna wa kaunti hiyo Kipkech Lotiatia amewaagiza wakazi wa Narok kuzidisha zoezi la upanzi wa miti katika maeneo mbalimbali ili kuongeza kiwango cha misitu na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumzia suala la elimu, kamishna huyo amewasihi kamishna wote kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaofaa kurudi shuleni wiki ijayo kurejea bila kufeli.
We've sensitized wananchi to grow and also spearhead growing of trees, seedlings in the county. And of course, we are aware that we are now approaching the third term. Kids who are at home for holidays are now about to go back to school. And it's one of our core function or core role is to make sure that kids are back to school. No kid should remain at home. And it is actually, that is what we are talking about, that to make sure that government projects are also, they're ongoing, and the projects are actually maybe they are yet to be initiated, are completed on time.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na taarifa nyingine ni kwamba jamii ya Wachonyi katika kaunti ya Kilifi imefurahia kutafsiriwa kwa Biblia katika lugha yao ya kiasili. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi uliofanyika katika shule ya St. Martins huko Kilifi, mwenyekiti wa tafsiri ya Afrika Mashariki Peter Mwanguti amesema kuwa shughuli hiyo nzima ilichukua muongo mmoja kukamilika na iligharimu shilingi milioni 40. Mwanguti vile vile amesema juhudi zinaendelea kuhakikisha kuwa Biblia inatafsiriwa katika lugha zingine za Kimijikenda.
Leo tuko hapa tukiwa na furaha sana kwa sababu ya kuzindua Biblia katika Agano Jipya kwa lugha ya Chonyi ambayo ilianza kutafsiriwa kutoka mwaka wa 2013.
Kwa karibu miaka 10 hivi tumekuwa tukifanya kazi hapa katika Chonyi, na leo imefikia hatima ya Wachonyi kupata Biblia ikiwa Agano Jipya katika lugha ambayo inayozungumza na mioyo yao.
The end goal is for the church to use it, to teach it, and for people to learn how to read the Bible and understand it for themselves, because then there is true transformation.
Ya hii Biblia kwa sababu sasa ni ya kinyumbani, itatumiwa kuweza kuondoa hizo itikadi ambazo kwamba ni za ushirikina. Unakuta wakati maandiko inapotumiwa ule ukweli watakapopokea.
Naam, taarifa nyingine ni kwamba muungano wa makanisa nchini NCCK umependekeza ufadhili wowote wa serikali wa elimu kuwekwa kwenye kikapu kimoja. Kwa kauli moja, wajumbe wa muungano huo wamepinga baadhi ya mikakati ya serikali ikiwemo mfumo mpya wa elimu wa vyuo vikuu, wakisema utawafaidi tu matajiri. Aidha, wameitaka serikali kuwashirikisha wanaoendelea kupendekeza ikiwemo kusajiliwa katika bima mpya ya afya ya SHIF. Haya yamejitokeza wakati ambapo kwenye kongamano la wajumbe wa makanisa nchini ya muungano wa NCCK kaunti ya Kiambu. Na mtazamaji wangu, taarifa hiyo utaipata mwendo utakapokuwa tayari. Niruhusu niweze kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Natazama Undugu TV nikiwa Kajiado. Jina langu ni Jennifer Jonathan ama Mama Jedida, nikisalimia wanangu kina Dan na Masi na dereva wangu wa leo Paul Ntuti. Naitwa Geoffrey Mbili, natazama Undugu TV kutoka Kalama, Machakos County, na mambo ni sawa. Watching from Machakos Live, Undugu TV is the best. Stay tuned. Ni Innocent. Undugu TV muko sawa, natazama nikiwa Kimana Oloitoktok, huyu ni Gitau Kihua. Elo Milia, mambo ni Leila na kuona penda wewe sana. Ni Mulinge, niko Kilili Lukenya, natazama Undugu TV. Naitwa James Njiraini wa Masi na watazama nikiwa Gadhaiti kwa Mwangi. Na mtazamaji wangu, tupate taarifa hiyo kwa sasa. Naitwa James Njiraini wa Masi na watazama nikiwa Gadhaiti kwa Mwangi. Nasema kwamba Undugu TV natazama taarifa zenu na familia yangu nikiwa Kangemi. Naitwa Evans Anjimbi. Mungu awabariki sana. Natazama Undugu TV nikiwa Kajiado. Jina langu ni Jennifer Jonathan ama Mama Jedida, nikisalimia wanangu kina Dan na Masi na dereva wangu wa leo Paul Ntauti. Mtazamaji wangu, tupate taarifa hiyo kwa sasa.
Muungano wa makanisa chini ya mwavuli wa NCCK wametamatisha kongamano la 65 na kuwachagua mwenyekiti mpya wa muungano huo pamoja na naibu wake. Awali askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki amekuwa mwenyekiti wa muungano huo kwa mihula miwili, ila sasa nafasi yake itachukuliwa na Reverend Elias Agora pamoja na Bishop John Okinda kama naibu wake.
Has elected the chairperson, Reverend Dr. Elias Agora of the Presbyterian Church of East Africa, as the chairperson of the NCCK. They have also elected Bishop Dr. John Okinda of the Pentecostal Evangelistic Fellowship of Kenya as the vice chairperson of this council.
Muungano wa NCCK umeonekana kughadhabishwa na mfumo mpya wa elimu ya vyuo vikuu, wakiitaka serikali kuwahusisha Wakenya kwenye mikakati hii mipya wanaosema itawafaidi walionazo katika jamii. Pia wamesikitika kutokana na ufisadi wanaosema unaendeshwa na wanasiasa katika ufadhili wa masomo, wakiitaka serikali kuweka ufadhili wowote wa masomo kwenye kikapu kimoja.
We strongly recommend that the bursaries and scholarships, which total close to 100 billion Kenya shillings, be collapsed into a tuition fund That will provide capitation so that we can have free basic education for all children in Kenya. Further, there is need to urgently review the proposed university education funding model. It is grossly unjust to have a model that makes education the preserve of the rich.
Aidha, wameitaka serikali kuangazia vyema mtaala wa elimu wa CBC wanaosema bado haujatekelezwa vyema, hasa kuhusu uhaba wa madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 9 mwaka ujao. Ukosefu wa walimu wa kutosha wamedokeza kuwa unaonekana kulemaza utekelezwaji wa mtaala mpya wa elimu wa CBC.
We urge the Ministry of Education to speedily address the concerns that have been raised regarding the competence-based curriculum, CBC. The transition to grade 9 next year is still unclear as regards to availability of facilities, availability of teachers in public primary schools. This General Assembly is cognizant that parents across the country are waiting and preparing for the reopening of schools next week. However, there is uncertainty following the reports that teachers and lecturers are planning to go on strike. We call upon the Ministry of Education, the Teachers Service Commission, to engage in meaningful dialogue with the teachers so as to safeguard the education of our children.
Kongamano hili lilikuwa limeandaliwa katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Zablon Macharia, Undugu TV.
Naam, taarifa hiyo ambayo imepakuliwa na Zablon Macharia ilikuwa inahusu kwamba muungano wa makanisa nchini NCCK umependekeza ufadhili wowote wa serikali wa elimu kuwekwa kwenye kikapu kimoja. Vile vile pendekezo likiwemo la wanafunzi wote wa shule za upili na msingi kusajiliwa katika bima ya afya ya SHIF. Na nafunga kazi na hayo, niite Sebastian Maria na kutakia usiku mwema. Kwa heri.